Sasa niwaulize swali, mnawakubali watu hawa wawatumikie kwa huduma ya shemasi? Kama mnawakubali nisikie makofi na vigelegele. Walipokuwa majina yao yamependekezwa, pamekuwa na muda wa majaribio kupimwa ili kuona uwezo wao kama wanamudu kazi hiyo. Mmejiridhisha kwamba wanawafaa kwa kazi ya shemasi? Kama kuna watu wameridhika, nisikie makofi na vigelegele. Basi na mimi kwa mamlaka niliyopewa na kanisa la FPCT, leo hii ninawasimika rasmi kwa daraja la shemasi ndani ya kanisa. Naomba mpige magoti. Mungu amewapa jukumu hili, ninaomba mlitumikie kwa uaminifu. Mshirikiane na uongozi wa kanisa kuhakikisha mambo yanaenda mbele, kuhakikisha vitu vinafanyika. Itawagharimu mpaka muda wenu wa mambo yenu, wakati mwingine mtahitaji kufanya kazi ya Mungu. Ninaomba muifanye kwa upendo. Kanisa mwape ushirikiano, muwaheshimu kama viongozi walio mbele yenu, na muwape ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yao, na Mungu wa amani atawabarikia. Mwokozi wa maisha yetu, Baba Mungu wa mbinguni, ninasimama mbele zako kwa nafasi ulionipa kama mchungaji kiongozi ndani ya kanisa la FPCT. Ndugu hawa sita leo hii ninawasimika kwa nafasi ya shemasi kwenye kanisa hili la FPCT tawi la UAMSHO. Neema ya Mungu ikae juu yako. Mafuta ya Roho Mtakatifu kwa huduma ya shemasi yakae juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya Roho Mtakatifu kwa huduma ya shemasi yakae juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya Roho Mtakatifu kwa huduma ya shemasi yakae juu yako kwa jina la Yesu. Ninakusimika kwa daraja la shemasi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninakusimika ndugu kwa daraja la shemasi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakusimika kwa daraja la ushemasi kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikae juu yenu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakae juu yenu kuanzia leo na kuendelea mbele. Mkaone Mungu akiinua ndani yenu vipawa, akiinua karama, na mkafanyike nguzo kwenye kanisa mahali hapa. Mungu awatetee mchana na usiku, asubuhi na jioni. Mungu awatetee kwenye mema na mabaya, kwenye majaribu na mafanikio. Mungu awatetee, Roho Mtakatifu awatetee, Yesu awape moyo wa ustahimilivu. Mungu aweke ndani yenu maono na kujitoa na kujituma. Kazi yenu ikawe njema, mkawe sababu ya kazi ya Mungu mahali hapa kwenda mbele, katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Nisikie kanisa zima wakisema amen. Makofi kwao. Mnaweza kusimama. Hongera sana sana, hongera sana, barikiwe, hongereni sana, hongereni sana. Mnaweza mkageukia huko watumishi wa Mungu washike mikono. Jamani, makofi mengine mazuri kwao. Haleluya. Jamani, wanapendeza hawapendezi? Inavutia haivutii? Haya, ukipiga huku unageuka na huku. Ukisimikwa kuwa shemasi kwenye maombi ya siku 40 ni raha sana.
Maana hata ukirudi nyumbani hakuna sherehe. Haleluya.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu. Utukufu
Kanisa zima tusimame, tumsifu Bwana. Kanisa tusimame. Nasema kanisa tusimame. Baada ya hayo niseme kwamba Mungu awabariki sana. Kazi ambayo mliniitia nimemaliza. Mchungaji ubarikiwe kwa heshima ambayo mmenipa.
Tumekuwa tukihitaji sana kwamba ofisi ianze kutumika, lakini kwa siku ya leo tuseme Mungu abariki sana, tunashukuru sana.